15, 2025. Hii unayoifata na kuisikiliza ni MTV1 Online inayokutangazia toka eneo la Uswahili. Tunasikika duniani kote kupitia mitandao yetu mbalimbali, haswa Facebook na YouTube. Tovuti yetu ikiwa www.mtv1news.com. Unayeandamana naye siku ya leo ni Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete. Taarifa kuu leo Jumatatu ni mashambulizi ya ADF yaendelea Beni, mashariki mwa Kongo. Bila kuchelewa tunakwenda moja kwa moja katika mji wa Mbau, kilomita zaidi ya 20 kaskazini mwa mji wa Beni, ambako watu watatu wameuawa na nyumba kuchomwa moto na watu wanaodhaniwa kuwa ni ADF. George Kivaya ni kiongozi wa shirika la raia katika mji mdogo wa Mbau.
Kwa majina ni George Kivaya. Ndiyo, hapo kwetu Mbau kunakuwa ukosefu wa usalama. Ni kusema jana usiku adui aliingia Mbau akaua watu na kuchoma nyumba hata gari, na kituo kia afya cha La Grande vile vile kiliguswa na moto na kuchoma gari ya kituo hicho, na ndio watu wanakuwa ndani ya woga, wengine wanafunga mizigo, wanafunga vitu na kuangalia waende wapi, wanaendaenda huko kuzania kule ndio watapata usalama wao. So, unajua hiyo ambayo imefanyika siku za kupita hapa ndani ya sekta ya Beni Mbau, karibu pembezoni mwa mji wa Oicha, ni adui, ni ADF ambaye alikuwa pale, na hiyo ambayo imejitokeza Mbau, tunaamini na tunajua ya kama huyo huyo adui huyo ADF ambaye anaendelea kuzunguka zunguka kutatiza raia ndani ya miji zetu kama Oicha hapo Mbau, ambayo imefanyika kwa usiku wa jana kuamkia leo.
Hakukuwa na taarifa kwamba wanaona ADF.
So, unajua tumefanya karibu juma mzima ndani ya heka heka ya kusema adui anaonekana kwa upande ule huko na kule, na imepita karibu siku tatu adui alionekana kwenye barabara ya Mbau Mandumbi kwa Musuku, ndani ya mji wa Musuku, na pale tulipata miuli, watu wawili walifariki pale, na tulijua ya kama adui anakuwa ndani ya ile pori, na ndio maana tuliendelea kulalamikia vyombo vya usalama kusema wakati adui anaonekana kwa upande ule anaweza akajitokeza hata Mandumbi, anaweza akarudilia Mbau, hata kwa Mangina, hata Mavivi. Adui anazunguka zunguka kwa upande wa Mbau huko pembezoni mwa Mbau. Jua vyombo vya usalama iko wanafanya kazi yake, na tunashangaa kama adui ameweza akajiingiza ndani ya Mbau, ijapokuwa vyombo vya usalama vilikuwa vikifuatilia hiyo jambo. Unajua kitu ambacho kinatushangaza sana ni kuona adui anaendelea kuzunguka zunguka. Imepita mwezi mmoja ADF ambaye amefanya siku nyingi akiendelea kututatiza. Unajua tulikuwa tumewazia kupata usalama mdogo, tunashangaa sana kuona tena huyo ADF anajitukuza tena.
Mnadhani kipi kinaweza kufanyika nyinyi kama wakazi?
Sisi kama wakaazi, kazi yetu ambayo tunafanya ni kusema kuarifu vyombo vya usalama, kusema adui anaonekana kwa upande ule na huyo ADF ameonekana huko na kule, tunaarifu vyombo vya usalama, na vyombo vya usalama sasa ni kukamata jukumu yao ya kufanya kazi kwa kulinda raia na mali yake. Ni kusema vyombo vya usalama ndio vinaweza kufanya juu chini sana kwa kutafuta huyu adui na kwa kumumaliza ili raia ipate amani.
Hivyo wakati tunazungumza ni watu wangapi kwa jumla wote ambao wamefariki katika mashambulizi ya leo?
Kwa sasa inakuwa ni watu tatu ambao wamefariki na nyumba zaidi ya 7 kuunguzwa. Hata kunakuwa baraza moja ya usultani wa ndani ya kijiji ambacho kinaita Mbau ya tatu, nao vile vile iliunguzwa kwa usiku.
Mauaji ambayo kwa sasa yaleta hasira kwa watu wa Beni, Lubero, Butembo na sehemu moja ya Ituri kama vile wa nje ya nchi. Paluku Ngangondi ni mwanasiasa na mkazi wa Oicha.
Hakuna hata kiongozi moya ambaye serikali imeitisha kusudi aulizwe walikuwa wapi. Ni kama mzaa tu, ni kama mzaa. Hii inaonyesha kama ni Mungu ndio anatuchunga Beni. Hakuna wenyewe wanatuchunga. Serikali ni serikali ya jina, na hiyo inakuwa tatizo. Ndani ya nchi zingine wakabeba hata watu 5. Unaona kama serikali inapangilia operation moja ya upekee na inaenda kuwanyang'anya ndani ya mikono ya adui. Lakini kwetu hivi havifanyiki. Kwa nini? Kwa nini?
Au wao wanakuwa wanajua, inakuwa namna yao ya kupatia wale wa ADF effectif. Maanake inakuwa namna yao kupatia wale wa ADF effectif. Na sasa wakati wanakuta mtu mmoja wanambana, wanasema jina yake Kambale iko ADF. Wasikia ni Wanande, unaona kama ni Wanande. Sa wale Wanande wenyewe walikuwa wanafungiwa maprizo, waliwabeba na mko pale wanaenda nao kule. Mulishake na kuwatosha. Ile yote tunajiuliza. Ni kusema kwa kweli kuko njama ambayo iko juu yetu sisi Wanande, iko juu yetu sisi population ya Ituri, notamment ku territoire ya Mambasa, territoire ya Irumu. Una vitu vinafanyika, serikali iko pale na kuwa saa bona vinaisha vile na wanabunge hawavisemee. Bo kama sisi wa activiste unasema, sisi wa activiste unasema ale wanakufunga. Na wale wote ambao wanatufunga funga utakuta ni wao tu ndio wanaongeaka na zile ADF, kwa sababu hawapendi sisi tupalize sauti kusudi tupate msaada.
Siku moja ulifungwa na ulipona.
Ndio, na wanatafuta kuniua na kisha wananifunga. Sasa unaona serikali ya hivi ulionaka wapi? Tena unakuta watu wanasema walisoma sheria. Sasa unajiuliza hawa watu ni watu wa kawaida ama ni watu wengine? Ni kusema wanatutia mu situation yenye inomba tunakubali tu kukufa, tuendelee kuwawa, tuchinjwe, tunyamaze, tuchinjwe, tunyamaze. Hatutanyamaziaka ile kitu. Hatutanyamaziaka. Ni kusema hapa leo tunaanza kufikiri namna gani tunaweza kujisauver mwile situation. Na mtu yote mwenye atashimama kusema anatupiganisha wakati tutalamuka, ni yeye ndio tutakamata kama adui. Kwa sababu iko inconcevable watu wache mwa ile situation. Na comprendre kama wanabunge nao wananjogopa kusema. Unaona wakati walinifunga, kila mtu anasema pole pole pole, vraiment wanakufungia bure, lakini wakushimama kusema tafatilia anakosekana. Honorable Alesi wako wanamwenda mtupa nani ku prison centrale Kinshasa, lakini hata politicien moya wa kwetu kuenda kumuona hakuna. Watu wote wanaogopa au ile ko dossier sensible. Sasa finalement watu watatoka mwile hali siku gani? Tuko na haki ya kuweza kulalamika wakati tunaona tuko tunamalizika. Tuko na haki ya kuweza kuandamana. Tuko na haki ya kuambia Tshisekedi kama akuja atusaidie amalize ile shida ambayo tuko nayo. Na wakati tunasema ile haiko njoo watasema wale ni waadui, wale wanakuwa wa civique, wale wanakuwa contre l'etat. Basi letenya haitupatie amani, haitupatie salama. Nini njoo itaacha tunaisoutenir nini?
Wakazi katika mji wa Goma nao wakerwa na mauaji hayo ambayo yamefanya muda mrefu.
Watatusaidia namna gani? Sisi tunataka tupate suluhisho kwa ile vita, ile mauaji ambayo iko na maliza watu. Inatakiwa ishi. Kama mtu anashindwa kutatua shida ya raia, anademissione. Bwana Eva Somo kama vinamshinda, hivyo anademissione. Olia kubeba mchafu ya bure. Olia kubeba mchafu wanakupatia tu poste, vitu walishaviharibisha. Olia kujichafua, watu waseme ku periode yako na wao kufanya kitu. Je crois iko wakati ya yeye kuomba wamubadilishe, arudilie kazi yake ya kijeshi, aende neko na honneur. Ke baendelee kuua bandugu yake kuma.
Zaidi ya watu 100 wakiwa wameuawa na watu wanaodhaniwa kuwa ni ADF katika vijiji mbalimbali. Teoru Remesha.
Sijue kama watu wanaweza chinjiwa, kuchinjiwa sama ngombe sama mbuzi. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, janvier, février, mars, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2026. Batu wanachinjwaka. Hata siku moya hatuyasikiaka Sukhoi inapanda inaenda bombarder wale watu wenyewe wanachinja watu. Hata siku moya hatuyasikiaka Ricky Paluku anakamata telefoni yake anaanza andika, si hapana, Beni ça ne va pas, hapana. Hata siku moya Tshilombo haezi sema seme bwana, ah ah. Tusimamishe kwanza vyote, tuétudier juu ya insécurité ya population ya Beni na Lubero bandugu. Hata siku moya Julien Paluku haezi sema se non non non, monsieur le président, mie na Nzangi tuna démissionné jusqu'à ce que mutapataka solution ku problème ya Beni na Lubero bandugu. Fasi yengine njo vile vinakuwaka. Fasi yengine njema unaitia kwanza pembeni, unasema hapana, kameme hii peuple wa électeur bangu, acha.
Nifanya hata geste basantiri kama nilibapigana hako bandugu. Sie wote hapa mimi najua kuko ba originaire ba Beni na ba Lubero ba mingi. Haiko vile. Bandugu, kule watu biko banakufa on dirait l'etat iko yake. Unaona leo 50, kesho 40, kesho yake 25. Mwenye alibaua ni nani? Abaonesha ataka bebe kama ka ADF, ase tulikamata ataka bebe ka ADF njoo haka. Manake mwenye anabashinjaka iko wapi? Iko mubale bale benye iko supposé kubachunga. Haiko vile bandugu.
Tukitoka kwenye swala la mauaji ya Beni, tunarudi katika eneo linalodhibitiwa na M23, haswa mjini Goma ambako M23 inaendelea kuimarisha uongozi wake. Hasa hii Jumapili wakiwa wameanzisha mitihani ya wanasheria na majaji. Bertrand Bisimwa ni rais wa M23.
Tunaweka mkazo sana kwa hii kosi ambayo tunafanya ama test. Maana tunatafuta kubadilisha sura ya justice mu nchi yetu. Unajua kwamba mara nyingi sana nchi yetu ilikufa kupitia hiyo kutokuwa kwa justice ndani ya nchi, na hiyo ndio iliharibu nchi. Unaweza ukapita kwa barabara leo unakutana mtu alifariki, unapita kama mkaaji, pia unakutana pia magistrat naye anapita ama procureur la Republique naye anapita kama wewe, naye anaangalia tu anafanya kama vile haimuone. Lakini leo tunataka wakati raia watakuwa naona magistrat anapita, watu wote watetemeke, waseme huyo mtu atanitafutako kitu ambacho kinavunja sheria ya nchi. Unaona, kila mtu anajiweka kuna nafasi yake, anajipanga vizuri. Wakati magistrat anaingia ndani ya service public ya leta ama anatembelea administration ya leta, watu wote wajipange vizuri. Naona tunataka magistrat ambaye ataogopesha kwa ile kufanya yake kazi kama hivyo inafaa. Ndio maana tunapenda hii test ambayo tunafanya. Tunataka watu wote wapite, wawin kwa hiyo test, ili tuwe na kikundi kubwa ya hawa watu wa sheria ambao wanaweza kutusaidia kuweza kujenga haki na sheria nzuri ndani ya nchi. Asante.
Kwa nini mweka mkazo kwa wanawake?
Tunaweka mkazo kwa wanawake sana, maana unajua ndani ya hii Afrika yetu kwanza wanawake waliwekwa chini sana. Lakini tuliona nchi fulani fulani fasi ambapo walipatia wanawake madaraka, tuliona vitu vinaenda vinabadilika vizuri, na inawezekana wanawake wao wana moyo ya kuweza kufanya vitu vizuri sana kushinda wanaume. Na sisi tunatafuta kufanya hiyo test kupitia magistrature yetu. Tunataka wanawake pia wao wengi, tuwe na procureur la Republique ambaye anakuwa mwanamke ambaye anaweza kutusaidia kuweza kubadilisha wanaume ambao wanapora mali ya nchi.
Wakati huo huo, wanajeshi zaidi ya 80,000 waliokamatwa na M23 wakati wa mapigano Januari wamemaliza mafunzo yao katika kambi ya kijeshi ya Rumangabo. Wanajeshi hao wakiwa kwa sasa wamejiunga rasmi na jeshi la ARC M23 kama anavyosema Jenerali Sultani Makenga, kamanda wao.
Wote kwa ujumla. Go tulia.
Habari yenu. Wakati nilikuwa hapa nilikuja kuelezea kama mafunzo yenu ya kumalizika, na leo tumekuja kuelezea mafunzo yamalizika, na tangu leo nyinyi mko askari wa LC na mvae kofia sasa. Kama nimesema, tangia leo mmekuwa askari wa LC. Wakati nilikuwa hapa niwaelezea mwenye wako tayari kuingia kwa jeshi la LC, ambao wanataka kurudi Kinshasa kwa Tshisekedi, mkono juu, yote mkasema mko tayari kwa askari wa LC. Ndio hivyo, ndio hivyo. Kuna wenye wamekuta wamejidanganya na wanataka kurudi kwa FARDC ya Tshisekedi. Hakuna. Nyinyi ni askari wa LC, yani jeshi la Armée Révolutionnaire Congolaise, ndio hivyo. Jeshi la ukombozi, jeshi ambalo liko hapa ili kukomboa nchi yetu ambayo imeharibika.
Na ili tufikie hiyo tulikomboa nchi yetu, tukomboa Kongomani kwa ujumla, ni lazima tuwe na discipline. Tulipata vizuri? Tuwe na discipline ya hali ya juu. Tuwe tofauti na hao ambao tunapigana nao. Hiyo ujinga ujinga yote imalizike, sio hivyo? Tuwe mfano, tuheshimike na tuheshimishe nchi yetu.
Akishindikizwa naye Corneille Nangaa, kiongozi wa AFC M23.
Kama kamaradi Corneille Nangaa hapa nataka kupatia naye awasalimie, aongeshe kidogo.
Habari yenu? Habari yenu? Sango na bino. Bolobaka lisusu lingala te. Habari yenu? Sasa mmekuwa jeshi, jeshi ya ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise. Tozali kobunda mpona changement ya ekolo.
Huku wanajeshi zaidi ya 12,000 nao wakitarajiwa kuanza mafunzo hii leo. Ni hayo kwa siku ya leo, karibu na asante sana.